Imefika mahali kwamba viongozi wetu, yani wakituangalia, sijui wanatuona kama ng'ombe, sijui wanatuona kama kondoo, yani wanatuona kama hatuna akili ya kufikiria. Sisi wananchi tunajua kwamba kuna pesa zimeibiwa za COVID. Watu wameenda pale KEMSA, wameiba mabilioni ya pesa, lakini kuna viongozi wanatetea, wanasema hakuna pesa imepotea. Jana watu walikuwa wanapigana na ufisadi. Jana watu walikuwa wanapigana na ufisadi. Leo hii wamechapa U-turn. They are defending corruption. Sisi tunasema kwamba mtu akitajwa kwa ufisadi anafaa kustep aside, uchunguzi ufanywe. Lakini saa hii watu wamebadilisha msimamo. Ndio sababu naambia Wakenya kwamba huu ni wakati wa kufanya uamuzi kama wananchi. Uamue kwamba utasimama na nchi ama utasimama na kiongozi. Nchi huwa inadumu milele na milele, lakini kiongozi sio mtu wa kudumu. Kiongozi atakuwa miaka 5, miaka 10 aende, lakini nchi itabaki. Mimi kama Mkenya mzalendo nasimama na nchi. Ninaamini kuna wezi wameiba pesa za corona, pesa za COVID, pesa za kusaidia mwananchi, pesa za msaada. Lakini mtu mwingine anakuja anaanza kuniambia kwamba hakuna pesa imepotea. Kwani wewe uko na interest gani hapo KEMSA? Kwa hii miaka yote mimi nimemfuata Raila Odinga kwa sababu amepigana na ufisadi, anatetea nchi, anapigania demokrasia. Lakini sasa tufanye nini? Kwa sababu mambo imebadilika. Kiongozi ni yule anayenielekeza vyema na kupigania haki za Wakenya na kusimama wakati maovu yamefanyika. Sasa kuna wale wananchi wao kazi yao, hata kiongozi ako wrong, watamuunga mkono, watasema ako sawa. Kiongozi sio Mungu, viongozi wao wanakosea. Na kwa hii mambo ya KEMSA, Raila Odinga amekosea. Hafai kusimama kutetea ufisadi. Hafai kusimama kutetea ufisadi wa KEMSA. Angenyamaza. Angenyamaza. Huu ni wakati mgumu wa nchi yetu. Viongozi hawaaminiki. Watu wakiwa kwa opposition ndio wanaona ufisadi. Wakiingia ndani ya serikali basi hakuna ufisadi. Hatuwezi kuwa namna hii. Hatuwezi kuwa namna hii. Mimi nasimama na nchi. Sisimami na kiongozi. Wakati uko wrong, nitakwambia you are wrong. Kwa sababu wewe sio Mungu. Sasa imefika mahali mnaona mwananchi tu ni kama ng'ombe, ni kama kondoo, hana akili ya kufikiria. We are smart people. Sikutaraji kwamba ODM na kiongozi wangu Raila Odinga wanaweza kusema yale waliyosema kuhusu KEMSA. Sikutaraji. It shocked me. Na kuna wengine ambao wanasema kwamba Ruto na yeye alikula, wacha na Raila Odinga na yeye akule. Imagine.
Ndio uamini hii nchi imeoza, kwa sababu hii nchi ikiendelea hivi hatutakuwa na nchi ya watoto wetu, hatutakuwa na nchi ya ile generation ambayo inakuja. Hatuwezi kuwa watu ambao tunafikiria leo tu. Lazima tufikirie kesho, lazima tufikirie Kenya ya kesho, hata ule wakati hatutakuwepo. Huo ndio uongozi. Watu wanapora pesa za Wakenya za kuwasaidia kwa mambo ya corona. Mnauza mask, mnauza madawa ambayo imetolewa kama msaada. Nyinyi ni watu wa aina gani? Hamna huruma, ni ushetani. Sisi watu tunasema kama umetajwa kwa mambo ya ufisadi, step aside, uchunguzi ufanye. Kama hutapatikana na hatia utarudi kazini. Lakini hii mambo ambayo lazima audit kwanza ndio watu wa step aside imetoka wapi? Hivi si hivyo tulikuwa tunafanya hii mambo? Yaani pesa inaweza kubadilisha watu. Mimi msimamo wangu nasimama na nchi, sisimami na kiongozi yoyote. Kiongozi hivi, kwa maana viongozi wameonekana kuwa wajanja, kuwa wakora. Ukiingia ndani ya serikali basi unakuwa kibofu, huwezi kuona vile Wakenya wanateseka. Lakini ukiwa kwa opposition sijui ni njaa, ndio unapweka zaidi, ndio unaona ufisadi. Hatuwezi kuwa hivi kama nchi. Saa hii katika Kenya yetu watu wanatafuta pesa, viongozi wanatafuta pesa. Ndio sababu upinzani, opposition, huwezi ukapata mtu, kwa sababu watu wanaamini kwamba katika opposition hakuna pesa, lazima mtu aingie serikali. Sasa waliokuwa opposition wote wanaongea.